Si mambo ya tua zake hizi. Nini ambacho umegundua ndani yake? Bado Diamond ana nguvu ya kusurvive kwenye muziki ama Diamond Platnumz nguvu ya kusurvive kwenye muziki ishaisha?
Hizo si chaka tu chaka. Si chaka tu chaka.
Wewe ni chaka tu chaka hizi.
Hey, wewe umeshaona Davido anaenda kupiga show chaka tu chaka. Davido, Wizkid, Burna Boy kwa mwaka mara moja, yani kwa mwaka mara mbili anapiga show Nigeria. Blaza, unapiga show hapa ndani kwa sababu huko nje huko mapromota hela hawana. Kwa yeye anavyojifanya yeye msanii namba moja, kwa sababu hapa tumtoe Harmonize, tumtoe Alikiba. Yes, ndo anavimba au sio bana? Msanii namba moja analipa kwa sekunde, yeye ndo kila kitu, yeye ndo ameweka muziki wa Bongo Flava kwenye ramani, yeye ndo ametoa watu wengi, analipa kwa mwezi. Tunavyoongea? Alivyokuwa muongo, hamna jeti, hamna nini, hamna nini, yani vitu ambavyo vya hovyo hovyo vipo tu kwenye maisha yake. Lakini mwisho wa siku, si ndio bana? Kwa Mwambinyo leo hii unaanzaje wewe kwenda shamba kule unaenda kufanya nini? Kule atakiwa aende Harmonize na kina Mario.
Hao wadogo wadogo hao.
Umeelewa sijui? Wewe si umeshasema Bigi. Bigi nenda Nigeria. Wewe si Bigi. Bigi nenda Dubai hapo. Wewe si Bigi nenda South Africa hapo. Wewe si Bigi nenda Norway hapo. Wewe si Bigi. Tunajua kabisa wewe ni Bigi, uko tofauti na elephant wa chini.
Elephant wa chini.
Lakini madogo anakupiga KO.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwamba Diamond Platnumz anaumia sana. Anaumia sana moyo Diamond Platnumz anapoona Harmonize, Mbosso, Rayvanny wanafanya ngoma na mwanamuziki Alikiba. Nikaona hapa Ding'ano azungumze. Kama kweli Diamond Platnumz anaumia kuona Harmonize anafanya ngoma na Alikiba, Mbosso anafanya ngoma na Alikiba na Rayvanny anafanya ngoma na Alikiba. Kama Diamond Platnumz anaumia hilo, basi Ding'ano kweli Monde anaumia?
Alafu na kwanza kuumia naumia. Alafu hebu achana kuumia kwanza. Kwa nini asiumie sana moyo? Au sio bana? Lazima aumie na hii inamsokota sana. Wewe sasa hivi kidogo kama anapungua pungua stress. Sema sio. Alafu juzi kati hapa nimeona interview ya Esma.
Esma Platnumz.
Anasema Diamond anaamini kabisa na watoto kibao nje zaidi ya wale wanaowajua wao. Sasa sijui ikibidi kama kweli wapo waje kwenye familia ili kesho nikishikuta mjomba akipepea au sio bana tuwajue. Mimi nimesikiza interview, unajua kuna vitu vingine nyinyi mnashindwa kuviingia deep. Esma anajua kwamba Mwambino si ndio bana ana watoto wengine nje ya wale anaowajua. Sababu tunanukuu sentence ya Esma, miradi yayo tena. Ushasoma sijui. Sasa kama wewe unakuja kumwambia kaka yako kwamba sisi tunahisi kabisa kwamba kuna watu wengine nje ya hawa tunaowajua, kama wewe dada unamshauri nini mdogo wako? Yaani kwa nini uje kwenye media utuambie sisi kwamba Mwambino ana watoto wengine zaidi ya wale tunaowajua sisi? Why? Kwa nini usiende kumuuliza Mwambino, Mwambino akakupa njia ukaenda kuwafuata mkawajua? Ndio maana nikasemaje, upande wa pili kuna vitu wanavitumia au wanatumia nguvu kumpushi mtu, lakini mwisho wa siku wanadhalilishana. Esma dadangu, vitu vya familia mnakuja kuvitoa tena kifamilia. Bi mkubwa, si ndio bana, alimletea mizengo mshua. Sawa bana, mmekuja kwenye media. Haya mambo ya kifamilia mmalize kimya kimya, mkaita kwenye media. Tukakaa tukaongea tukakausha. Leo hii unakuja kutuambia Diamond, si ndio bana, tuna wasiwasi anaweza leo na kesho kutwa akapepea kwa Allah tukaletewa watoto wengine. Wewe umelijuaje hili swala mpaka ulileta kwenye media? Namuuliza kwanza swali yeye na watu ambao wata comment na kila kitu. Si ndio bana? Yaani ni swali langu kwanza kwa hao ambao wananisikiliza na huyo Esma. Kwa nini kile kitu amekileta kwenye media? Kwa nini wasiwatafute hao watu kimya kimya kama familia wakakaa nao chini, kama huduma zipatikane ziende, mambo mengine yaendelee, kwa sababu mwamba ni brand. Unavyokuja kumletea hivi vitu unavyomwambia haya, naye Baba Levo juzi, hawa jamaa mwanangu anachekesha. Naye Baba Levo juzi yuko na Mwambino anauliza maswali na mwandishi, Diamond anauliza swali na mwandishi, sio bana? Mwambino anapenda hivi, yeye anasema anapenda kahawa au sio bana, anapenda soda, maji. Baba Levo akasemaje? Wewe hapo ulipo ushalewa. Sio unanielewa? Yaani imagine bosi ipo kwenye media, si ndio bana? Waandishi wengi, si ndio bana? Diamond anajaribu kukataa. Unajua hata kama ndio unafanya, lakini huwezi kuongea mbele ya media kwa sababu ni star unajua. Brand. Hawezi kuambia ndio nakunywa pombe au kama. Au sio bana? Mazoea. Sasa mwisho wa siku anamwambia, mwambie anasema mimi napenda kunywa kahawa au sio bana? Pepsi, maji na kila kitu na napenda kupumzika. Ndio bana. Akaanza wewe hapo ulipo umelewa. Haya. Imagine pale anaonesha kitu gani kwa star wake. Kwa hiyo wenyewe ndio wanamharibu nani? Msanii wao.
Mwingine anakuja kukuambia anatoa milioni 40, yule mzungu akachimba. Leo ameshuka sijui wapi, anaenda sijui Siminyu sijui wapi ndani ndani huko, anamwambia hela yako nimeshampa huyo, kama amekutapeli amekutapeli. Wewe unajua milioni 40 wewe. Kwa hiyo kuna vitu anajaribu kuvitengeneza ili mradi tu kuharibu haribu show ya Katoro ya Alikiba. Wewe unashindwa kuelewa mchongo hapo.
Wameenda Simiyu.
Ala. Ndio maana nani Mwijaku anasema mimi naenda Dodoma, Mwambino ameenda kuongeza zambi. Kuongeza zambi maana yake nyuma huko siko na yule nani yule ukiachana na Bizula nyuma pale. Akamwambia huyo amenisumbua sana huyo. Anasema naye aje. Ehehehe, afa anavunga. Sasa watu wa data au watu wa D3 tumeshaelewa nini kinachoendelea.
Nini ambacho umegundua ndani yake? Bado Diamond ana nguvu ya kusurvive kwenye muziki ama Diamond Platnumz nguvu ya kusurvive kwenye muziki ishaisha?
Hizo si chaka tuchaka. Si chaka tuchaka.
Wewe ni chaka tu chaka hizi.
Hey, wewe umeshaona Davido anaenda kupiga show chaka tuchaka. Davido, Wizkid, Burna Boy kwa mwaka mara moja, yani kwa mwaka mara mbili anapiga show Nigeria.
Davido.
Blaza, unapiga show hapa ndani kwa sababu huko nje huko mapromota hela hawana. Kwa yeye anavyojifanya yeye msanii namba moja, kwa sababu hapa tumtoe Harmonize, tumtoe Alikiba. Yes, ndo anavimba au sio bana? Msanii namba moja analipa kwa sekunde, yeye ndo kila kitu, yeye ndo ameweka muziki wa Bongo Flava kwenye ramani, yeye ndo ametoa watu wengi, analipa kwa mwezi. Tunavyoongea? Alivyokuwa muongo, hamna jeti, hamna nini, hamna nini, yani vitu ambavyo vya hovyo hovyo vipo tu kwenye maisha yake. Lakini mwisho wa siku, si ndio bana? Kwa Mwambinyo leo hii unaanzaje wewe kwenda shamba kule unaenda kufanya nini? Kule atakiwa aende Harmonize na kina Mario.
Hao wadogo wadogo hao.
Umeelewa sijui? Wewe si umeshasema Bigi. Bigi nenda Nigeria. Wewe si Bigi. Bigi nenda Dubai hapo. Wewe si Bigi nenda South Africa hapo. Wewe si Bigi nenda Norway hapo.
Wewe sio
Wewe si Bigi. Tunajua kabisa wewe ni Bigi, uko tofauti na elephant wa chini.
elephant wa chini.
Lakini madogo anakupiga KO. Ndio kama nitachozungumzia kwa Alikiba, si ndio bana? Ameenda kuoneshewa kwenye tajiri Katoro, tajiri ana trendi, Alikiba trendi. Rayvanny kaenda kupiga show kombe la dunia Canada, ndo amefungulia kule kwa Rayvanny ya kupiga Marekani. Au sio bana? Rayvanny ametrend. Rayvanny alitrendi, lile jambo angefanya Diamond, angefanya Harmonize. Shetani mwenyewe angefufuka aliko kwa anajua tunachofanyika. Lakini Rayvanny maskini ya Mungu mmeshindwa kumpa time. Mnasema Nora amempeleka, sawa. Nora amempeleka, lakini amempeleka nani? Jiwe, papai, nazi. Amefika pale kwa sababu ya Nora. Sasa ukitaka afike kwa sababu ya shetani?
Bila Nola asingefika pale.
Eti bila Nora asingefika pale. Bila Nora asingefika pale. Serikali yetu ingemnyima visa. Angefika pale. Watu wanashindwa kuwa na EQ, wanakaa kwenye media wanaongea vitu vya kijinga kabisa. Rayvanny ndio shujaa, yani Rayvanny ndio king, yani Rayvanny ndio king. Yani Rayvanny anasema man of the match wa huu mwaka mpaka unaisha. Rayvanny sio mwaka mpaka unaisha, mpaka vizazi kwa vizazi. Ndio msanii toka tupate uhuru hapa, Nyerere anatupa uhuru hapa mwaka 64 63, ndio msanii namba moja Rayvanny kwenda kupiga show kombe la dunia. Hatumsupport. Sisi tuko timamu sisi. Tuko sawa sisi. Alafu mnajifanya wachambuzi. Wanaongea nini? Wanaongea ujinga tu. Kuwazungumza zungumzia watu vitu ambavyo wala vipo. Zungumzieni vitu ambavyo vipo. Rayvanny kapambana, sawa yuko na Nora. Mbona kwenda Harmonize? Huyu Harmonize Nora mjue. Mbona kwenda Diamond? Mbona kwenda Alikiba anajiita King, sijui mfalme wa Tanzania, sijui na kila kitu. Mbona kwenda? Kuna majanti wangapi hapa hawajaitwa? Lakini bahati kapata nayo yeye. Na ndio msanii namba moja kwa ndani hapa, si ndio bana? Au hakialikwa mashows huko Ulaya. Anamwaga sera, akifanya hivi hivi. Wengine wana force, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini Rayvanny akifanya hivi, wale wanaenda hivi. Maana yake wanamjua kipindi cha Maruma kabla yule demu. Msiharibu status ya mtu. Lakini mwisho wa siku wachambuzi wa mchongo wanakaa, Harmonize, Heboge, Harmonize amfanya hivi. Chambueni ilikuwaje mwamba mpaka amepata nafasi kwenda pale Canada kupiga show. Sijui Canada, sijui Mexico. Watanisaidia kwenye comment. Sawa, Nora kaenda. Nora ameenda na Lady Jaydee. Nora ameenda na Zuchu. Nora ameenda na mke wa Billnass Nandy. Hawapo. Mbona ameenda na kile chuma? Chuma kimeanza kufanya maajabu kabla ya kwenda pale. Limepigwa remix, remix limetembea Ulaya mzima na limepiga billboard kwa na kila kitu. Tayari ishatengeneza status yake muda kabla ya kwenda kupiga show. Na ndio maana Nora kuwa mjinga kumtumia Rayvanny. Huko India hamna wasanii wengine wakubwa. Kwa hiyo Rayvanny kaenda naye. Nora mjinga. Kila mmoja anatumia upepo wake na nyota yake. Ukiona mmoja anapiga collab na huyu, basi mmoja huyu na huyu kuna kitu kinakuwepo hapa. Lakini nyinyi mnaanza kusema hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. PTV nakuuliza hapa. Kuna yani nipe media 10 ambazo zilisupport show ya Rayvanny kombe la dunia.
Nipe media hapa hata 10 unazozijua wewe. Au nenda YouTube kwenye hizo media kama ulizungumza hata kwa dakika 10 au 20 kama vipindi vyao wakamzungumzia Rayvanny wapi?
Kwamba Vanny Boy katisha.
Haya, Vanny Boy alichokifanya tuitegemea tupige, yani zile kama kuna vipindi vya kijingajinga vipo, tuone ile show anayoipiga. Lakini maskini ya Mungu marudio hamna mpaka sasa hivi. Kila siku anarudia mashindano ya kombe la dunia tu. Kwani sisi tumeshaangalia saa 4. Wewe weka vitu vya maana tuangalie. Ushasoma sijui. Lakini mwisho wa siku hatuna uweledi, hatusifii vyetu. Huyo Nola kwa wingi ana trend mpaka kesho. Lakini mwisho wa siku siku yetu Rayvanny hapa anapambana, mwisho wa siku ametoa goma hapa la kombe la dunia. Rayvanny anapambana sana kati simu kisha na post. Simu kisha na post. Sijaona media yote na post nayo. Sijaona inatoa nguvu zaidi next level peke yake. Hatuwezi kwenda kwa staili. Lakini ile show angepiga Harmonize, angepiga Diamond. Mama yangu mzazi nilomzika. Tusingealia hapa, tusingeangaliana hapa. Unaona? Mbona vidume hivyo? Naona msanii mkubwa huyo. Mimi naambieni, huyu ndo kila kitu. Mimi naambieni huyu ndo janti. Akiomba nalipo yeye ndo mkubwa mkubwa. Angeenda yule domo. We! Sijui tunge.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayo.